Karibuni sana. Tunahitaji kujenga uchumi madhubuti na tunahitaji msaada wa kila mtu. Tunahitaji msaada wa maombi wa kiimani, lakini tunahitaji msaada wa utendaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utayari wenu wa kutusaidia katika yote hayo, na nikuhakikishieni tu na mimi ushirikiano wangu wa karibu.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania ambao umefika kwa ajili ya kujitambulisha pamoja na kumpongeza rais kwa kuchaguliwa katika awamu hii ya 8 ukiongozwa na Askofu Mark Walwa Malekana. Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kwamba serikali itakuwa tayari katika kuhakikisha miradi iliyoanzishwa na kanisa hilo ikiwemo ile ya elimu na afya inafikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, amelipongeza kanisa hilo kwa kusaidia uimarishaji wa sekta ya afya katika zahanati yake iliyopo Mea katika maeneo ya Magomeni jijini Zanzibar ambayo imekuwa ikitoa huduma za afya kwa kipindi kirefu.
Jambo kubwa baada ya imani ni huduma. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwanza kwa kuwajenga waumini wenu kiimani. Lakini pili kwa msaada wenu kwa serikali. Si rahisi serikali ikafanya kila kitu. Tuna majukumu mengi na tunashukuru kwamba taasisi za dini na taasisi ambazo sio za kiserikali zimekuwa zikichukua jukumu kusaidia serikali.
Naye Askofu Mark Walwa Malekana ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na askofu mkuu wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, akiwa na ujumbe wake wa maaskofu kutoka Zanzibar na Tanzania bara, wamempongeza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa ushindi mkubwa na wananchi wa Zanzibar.
Nikupongeze tena kwa jinsi ambavyo ulichaguliwa kwa kura nyingi. Mungu alikubali uwekwe kati ya hao, na kwa njozi yako pana ya uchumi wa buluu. Hongera sana Mheshimiwa Rais, na tunaamini ya kwamba inshallah kwa uwezo wa Mola tutafika uchumi wa buluu. Lakini kwa kuiunganisha Zanzibar, kwa kuungana katika vyama hivi vikuu vilivyoko hapa Zanzibar, kumefanya Zanzibar kuwa mahali tulivu, na nadhani, naamini, sio nadhani, naamini Zanzibar itafika kule Mwenyezi Mungu amekusudia kufika.
Askofu Malekana amemweleza Rais Dr. Mwinyi kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likipata mashirikiano mazuri kutoka kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kusisitiza haja ya kuimarishwa zaidi.